Gloire au Seigneur.
Jina la Bwana libarikiwe tena.
Béni soit le nom de l'Éternel.
Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo.
Nous vous saluons au nom de Jésus-Christ.
Na ninatumaini langu kama nyinyi wote mko salama.
Et je crois et j'espère que vous allez tous bien.
Ya ninawakaribisha tena mchana wa leo ndani ya nyumba ya Mungu. Karibu.
Bienvenue encore dans la maison du Seigneur.
Jina la Bwana libarikiwe.
Béni soit le nom de Dieu.
Basi tumefika muda wa kuanza ibada yetu ya siku ya leo.
C'est le moment de commencer notre programme aujourd'hui.
Ningesihi kila mmoja wetu aweze kusimama kwa miguu yake,
Nous demandons à chacun de nous de s'élever.
na Papa Pastor atufungulie ibada kwa maombi.
Et le pasteur pourra ouvrir avec une petite prière.
Baba, tunasema tena asante, tunakushukuru Mungu wangu, tunakuinua jina lako, tunalitukuza jina kubwa kuliko majina yote, jina ambalo likitajwa kila ulimi ukiri na kila goti ukunjwa usema kwamba Yesu ni Bwana. Baba, ndio maana tupo hapa kwa ajili ya lile jina. Hatuna jina lingine Baba ambalo linastahili tuabudu Baba isipokuwa jina la Yesu Kristo tu ambalo tulipewa. Baba, ndio maana tunakuja tena mbele zako tukikukabidhi programu ya leo Baba, tunaitia mikononi mwako, acha utuongoze, utuonekanie Bwana. Uanze nasi kama vile Alfa na umalize nasi kama vile Omega. Baba, tunaenda kutia msimamizi wa leo mikononi mwako, tunatia interpreter mikononi mwako, tunatia nyimbo mikononi mwako, tunatia miziki mikononi mwako Baba, bila kusahau wenye wangali manjiani Baba, nao tunawatia mikononi mwako Bwana, acha uwaongoze Baba, ili waje tuanze pamoja tena. Tunahitaji tena uwepo wa mbinguni utawale mahali hapa Baba, mkono wako usitupungukie kamwe, wa malaika walinzi Baba watuzunguruke Baba. Tunaomba tena tukisimama kinyume ya makusudi yote ya giza, kinyume ya makusudi yote ya shetani, kinyume ya makusudi yote ya kuzimu ishindwe. Hacha yako itamalaki mahali hapa Baba. Tunahitaji presence yako, tunahitaji Roho Mtakatifu atuongoze Bwana, atuongoze kuomba, atuongoze Baba kusimamia, atuongoze kuimba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunaamini tunapoomba Baba yetu ni madogo, lakini Baba unapotenda unatenda makubwa zaidi ya maombi yetu Bwana. Tukiomba haya kupitia jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi. Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe tena.
Béni soit le nom du Seigneur.
Basi kwa hiyo hiyo hali ya maombi
Dans cette attitude de prière,
tutakwenda kushuka mbele za Mungu.
rabaissons-nous devant notre Dieu.
Tutaenda kujinyenyekeza mbele za Bwana tukiomba huruma.
Humilions-nous devant Dieu pour demander sa grâce.
Tumetenda mengi yasiyompendeza Mungu.
Nous avons beaucoup fait à la contre de la volonté de Dieu.
Basi ningekusihi kila mmoja wetu aweze kushuka.
Nous demandons à chacun de nous de s'humilier.
Angalieni jinsi gani alivyotembea na Mungu wiki mzima.
Inspectez comment tu as marché avec le Seigneur durant la semaine.
Angalieni wapi alipomkosea Mungu na kuomba huruma.
Regardez où est-ce que tu as commis le péché et demandez pardon.
Karibu kwa maombi.
Bienvenue dans la prière.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninashuka tena Baba kupiga magoti Baba chini ya msalaba, nikiomba nihurumie Bwana, nikiomba nitakase Baba.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu wangu wa mbingu na dunia, ninashuka tena mbele ya kiti chako cha enzi Baba. Ninashuka tena chini ya miguu yako Bwana, nikiomba huruma Baba.
Mfalme, naomba nikubali tena Bwana. Baba, jioni ya leo nakuja kwako Baba, nashuka, naomba unihurumie Baba, naomba unisamehe Baba, unitakase Baba, takasa Baba mwenendo wangu, takasa mawazo yangu, takasa fikra yangu, takasa kusema kwangu Baba, nitakase Baba, nashuka, naomba unitakase Baba, naomba unihurumie Bwana.
Naomba unisamehe tena mchana wa leo Bwana. Ninaomba unihurumie kwa yote nimetenda sio kupendeza Baba. Nisamehe Baba kwa yote nimetenda kinyume na mapenzi yako Bwana. Samehe kila neno ambalo limetoka ndani ya kinywa changu lisilokupendeza Baba.
Baba samehe Baba, niko mwanadamu, mambo mengi nayatenda bila kujua, natenda mambo nafikiria, natenda mazuri Baba, kumbe niko na kukosea Bwana, naomba unihurumie Baba, naomba unioshe mfalme, unioshe Baba, unitakase Baba, nakubali Yesu wangu, nakubali Bwana, nihurumie Mungu wangu, nihurumie mfalme, nihurumie Baba, Baba nitakase Baba, nioshe Baba, samehe Baba, samehe mwenendo wangu, samehe tabia zangu, samehe kusema kwangu, mawazo yangu Bwana.
Samehe kila wazo nililowaza lisilokupendeza Baba. Samehe mwenendo na tabia yangu visivyokupendeza Baba. Nisamehe kukwazika na kukwaza wengine Bwana, unisamehe. Baba, ninashuka mbele zako. Najua nimekosa Baba, najua nimekukosea Jehova. Nisamehe. Nisamehe kwa yote nimetenda yasiyokupendeza Bwana.
Baba samehe Baba, nihurumie Baba, Baba usinihesabie mfalme, usinihesabie maovu Baba ambayo nayatenda kila wakati, bado niandike upya kwenye kitabu cha uzima Baba, nakufuta jina langu kwenye kitabu cha hukumu mfalme, nashuka, ninashuka chini ya ulinzi wako Baba, ninashuka Baba, naomba unihurumie Bwana.
Dhambi ninazozijua na nisizozijua Yesu. Dhambi zangu na makosa Baba unisamehe. Mimi ni mnyonge Baba, mimi ni mchafu mwenye dhambi. Sistahili hata kulitaja jina lako Yesu, naomba unisamehe.
Baba naomba unitakase Baba, naomba unioshe mfalme, nioshe Baba, nisamehe Baba, samehe Baba, nitakase katika jina la Yesu Kristo Baba, tunashuka Bwana, tunashuka Baba, Baba ninashuka Baba, ninashuka chini ya msalaba, ninashuka chini ya magoti Baba, juu ya miguu yako Bwana, nikiomba unitakase Baba.
Nisamehe na kunihurumia Jehova. Nisamehe Baba yangu. Nimeshuka mbele zako Baba. Nimejutia makosa yangu Bwana, unisamehe. Hasira yako isingeliwaka juu yangu Baba, bali huruma yako na rehema yako vionekane tena ndani ya maisha yangu.
Wewe ambao uliacha mbingu kwa ajili yangu, ulikubali kuacha mbingu, ulikubali kuacha kiti cha enzi Baba, ili uje udharauliwe kwa ajili yangu Baba.
Ninaomba rehema kutoka kwako Yesu, unirehemu tena mchana wa leo. Ninaomba rehema kutoka kwako Baba, unirehemu Bwana wa majeshi.
Ulikubali kudharau Baba, kudharauliwa, ulikubali kuzalika na mwanamke kwa ajili yangu Mfalme, ulikubali kutukaniwa Baba kwa ajili mimi nipate wokovu, ulikubali kuteswa ili mimi Baba niwe mtu tofauti leo Bwana.
Usiniangalie ukubwa wa makosa yangu Yesu, usiniangalie ukubwa wa dhambi zangu Baba yangu, bali huruma yako na rehema yako vionekane tena ndani ya maisha yangu Yesu.
Ndio maana Jehova nakuja tena kwako Baba. Baba, usinihesabilie dhambi Mfalme, usinihesabilie dhambi Baba, naomba unitakase Baba, naomba unioshe Baba, naomba unihurumie Bwana, nihurumie Baba, nikubali Baba mara nyingine.
Baba, ninaomba huruma, ninaomba huruma Baba, ninaomba rehema zako Yesu. Kumbuka kazi ya msalaba Yesu, nisamehe.
Yesu nikubali Bwana, nikubali Yesu, nikubali Mfalme, mfalme wangu nikubali, unihurumie Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Ninaomba huruma Baba, unihurumie kwa yote Baba, kwa yote nimetenda siyokupendeza Baba, unirehemu Bwana wangu.
Baba, naomba unikubali, naomba unihurumie Bwana.
Ni katika jina lako Yesu Kristo ninaomba nikiamini, amen.
Baba, naomba unisamehe Bwana. Yesu nastahili Baba, katika jina la Yesu Kristo Baba.
Basi kwa hiyo hiyo hali ya maombi
Dans cette même attitude de prière,
tutaenda kualika damu ya Yesu
invitons le sang du Christ.
iweze kutuosha na kututakasa,
Que ce sang nous lave et nous sanctifie.
itupe tena kibali mbele ya uso wake magharibi.
Que ce sang nous donne la grâce devant la face de Dieu.
Karibu kwa maombi.
Bienvenue dans la prière.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninahitaji ile damu ya Yesu Kristo ambayo ni damu moja tu ambayo inazungumza kuzidi damu ya Abeli, damu ya Yesu Kristo ambayo damu haina hatia, ambayo damu Baba ilimwagika Baba wakati walikutundika msalaba Baba, Baba walikutundika mkuki mbavuni, maji na damu ikamwagika kwa ajili ya ondoleo ya dhambi ya wanadamu, kwa ajili ya ondoleo ya dhambi yangu Bwana.
Baba, ninaalika tena damu yako Yesu, damu yako iliyomwagika msalabani Yesu, damu yako iliyomwagika Golgotha Baba. Ninaalika tena hiyo damu yako ndani ya maisha yangu mchana wa leo. Ninaalika tena damu yako ndani yangu magharibi ya leo Bwana. Iweze kuniosha na kunitakasa Baba. Unioshe na kunisafisha Bwana. Damu yako ya bei Yesu, damu yako ya thamani Jehova.
Ndio maana tena ninashuka na ita ile damu yenye thamani Baba, hata nitakase, hata nifanye nikubalike Bwana, ile damu ambao ulisema ya kwamba hata dhambi zenu ziwe nyekundu, damu yako ina uwezo, ina nguvu Bwana ya kunitakasa kuwa mweupe kama vile theluji.
Ninaialika tena mchana wa leo. Unitakase Baba, unitakase Yesu, unioshe Bwana. Takasa mimi wote mzima Baba. Takasa masemi yangu Bwana, takasa mawazo yangu Yesu, takasa mwenendo na tabia yangu Bwana.
Ndio maana Baba nahitaji ile damu. Baba, ninahitaji ile damu Jehova, nahitaji ile damu Yesu wangu, nahitaji ile damu Baba, ninahitaji ile damu Yesu, nahitaji ile damu, nahitaji ile damu Mungu wangu, nahitaji ile damu nitakase, nahitaji ile damu nioshe Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo Baba.
Unioshe tena Yesu, unioshe tena Baba, unioshe tena mfalme wa amani. Osha kila mmoja wetu mahali hapa Baba. Tumekuja mbele zako Baba, tumekuja Baba, tumejuta Yesu. Ututakase tena Baba, ututakase tena mfalme wa amani, ututakase tena Bwana wa majeshi.
Baba, naomba unitakase Baba, naomba unioshe Bwana. Baba nisamehe, Baba samehe, Baba samehe, Baba takasa kinywa changu, takasa midomo yangu, takasa mawazo yangu, takasa macho yangu Baba, naomba unitakase Mfalme, naomba unitakase Baba, naomba unitakase Yawe, naomba unitakase Baba, naomba unikubali Bwana, nikubali katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Tunaomba kutakasika na wewe tena jioni ya leo. Tunaomba kutakasika na wewe tena Bwana wa majeshi. Baba, ututakase, utuoshe Yesu, utuoshe kamanda wa vita, utuoshe mwamba uliopasuka. Tunatamani kutakasika na wewe Baba, tunaomba kusafishwa na wewe tena jioni ya leo.
Baba, naomba nitakase Baba. Baba, naomba unisamehe Baba, naomba unioshe Bwana.
Ninaomba kibali tena mbele zako Yesu, ninaomba kibali Bwana, unipe tena kibali Mfalme, unipe tena kibali Bwana wa majeshi, nikubalike na wewe tena magharibi ya leo.
Baba nihurumie Baba, samehe Bwana, nisamehe Baba, Baba nisamehe Baba, unitakase Baba, naomba unikubali Baba, Baba nitakase Mfalme, ninashuka chini ya ulinzi wako, nitakase Bwana, Baba nitakase Baba, usinihesabilie dhambi Bwana, nitakase Mfalme, takasa kila mmoja wetu mahali hapa Baba, takasa yu mama mwenye mahali hapa, takasa yu baba mwenye mahali hapa, takasa yu kaka mwenye hapa, takasa kanisa nzima Baba, tunashuka kanisa nzima inashuka Baba, tunaomba tutakase Bwana.
Maombi yangu yakubalike na wewe tena siku ya leo Bwana. Ninaomba kibali Yesu, unipe kibali Baba yangu. Usiniangalia ukubwa wa makosa yangu Yesu, usiniangalia ukubwa wa dhambi zangu Bwana, bali huruma yako na rehema yako vionekane tena ndani ya maisha yangu. Baba, ninaomba kibali, unipe kibali Yesu, unikubali tena Baba, unikubali tena Jehova, unikubali tena Bwana wa majeshi.
Baba, kanisa nzima inashuka, tunaomba tuhurumie Jehova, tunaomba tuoshe Bwana. Baba tuhurumie Baba, tusamehe Baba, tukubali Mfalme, tukubali Bwana, tukubali Jehova, Yesu wangu tukubali, katika jina la Yesu Kristo Baba.
Asante kwa kutusamehe Bwana, asante kwa kutuhurumia mfalme wa amani, asante kwa kutukubali tena mbele ya uso wako, asante kwa kututakasa na damu yako tena magharibi ya leo.
Baba, tunasema asante Jehova, tunaomba ushukuru Bwana, katika jina la Yesu Kristo Baba, tunasema sifa na heshima zikurudie Bwana. Baba, tunasema asante katika jina la Yesu Kristo Baba, sifa na heshima zikurudie Bwana.
Ni katika jina lako Yesu Kristo ninaomba nikiamini, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Béni soit le nom de Jésus.
Jina la Bwana libarikiwe tena.
Béni soit le nom du Seigneur.
Haleluya. Basi kwa hiyo hiyo hali ya maombi
Dans cette même attitude de prière,
tutaenda kualika damu ya Yesu.
invitons le sang de Jésus-Christ.
Tutakwenda kumshukuru Mungu, sorry.
Oh, remercions le Seigneur.
Tutakwenda kumshukuru Mungu kwa makuu na maajabu ametutendea.
Remercions le Seigneur pour de grandes choses qu'il a fait pour nous.
Ni mengi ametenda ndani ya maisha yetu.
Il a beaucoup fait dans nos vies.
Ni mengi ametenda ndani ya familia zetu.
Il a beaucoup fait dans nos familles.
Karibu kwa maombi.
Bienvenue dans la prière.
Baba,
Baba, katika jina la Yesu.
ninakushukuru tena Bwana.
Jehova, ninakuja tena mbele zako Bwana.
Baba, ninasema tena asante Mfalme, ninasema tena asante Baba,
Nimekuja tena mbele ya uso wako Bwana.
Nikisema asante Baba.
Nikuomba Baba, nikisema
Nimekuja tena na moyo wa shukurani tena magharibi ya leo Bwana.
Baba, nikikuinua jina lako jina lako Baba, nikiona ya makuu na maajabu yenye uko natenda kwa ajili ya kanisa yako, kwa ajili ya kanisa nikiona venye uko natenda kwa ajili ya kanisa Baba, nakuja na kusema Bwana Baba, nakushukuru Baba, ninakuinua Baba, nasema asante Baba, nasema asante, ninasema asante Mfalme, ninasema asante El Shaddai, ninasema asante katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo Baba, ninasema asante, asante kwa kutulinda Bwana Baba, asante kwa kutulinda Mungu, asante kwa kutulinda Baba, asante kwa kutulinda, asante kwa kutuonekania Bwana, asante Jehova, ninasema sifa na heshima Baba, asante Baba kwa venye uko unatenda
Ninasema asante kwa neema na kibali umenipa tena kuwa mbele zako. Ninakushukuru kwa uzima Baba, asante kwa afya bora. Asante kwa makuu na maajabu unaendelea kunitendea Yesu. Asante kwa kuzidi kutulinda na kutuchunga Baba. Asante kwa kuzidi kutuonekania usiku kama vile mchana Yesu. Haujawahi kutuacha Baba. Asante kwa kulinda nyumba zetu Yesu. Asante kwa kulinda familia zetu Baba. Asante kwa kulinda wazazi wetu, mfalme wa amani. Baba, ninakushukuru, ninasema asante. Asante kwa yote unaendelea kutenda ndani ya maisha yangu. Asante kwa makuu na maajabu unaendelea kunitendea Baba. Usiku kama vile mchana ninaona mkono wako Bwana.
unatenda vya mingi vya kushangaza, unatenda vya mingi vya zidi akili yetu Bwana.
Asante kwa wema na fadhili zako Baba. Wewe hujawahi kutupungukia Bwana.
Baba, niko reconnaissant, niko reconnaissant kwa venye uko unatenda Baba, niko reconnaissant Papa, Baba unatenda vya mingi Baba, niko reconnaissant Baba.
Wewe hujawahi kutuacha mfalme wa amani. Magharibi ya leo nimekuja tena na moyo wa shukurani.
Baba, nikitembeza gari nasema asante Baba, nikirudia nyumbani nasema asante, nikiona jinsi tunakusanyika kila siku ya Mungu Baba nasema asante Baba, nikiona tena watu kwenye macho yako nasema asante Mfalme, niko nasema asante kwa kila kitu unachokitenda Baba kwa ajili yetu Baba, nasema asante Mfalme, nasema asante El Shaddai, unastahili Baba, unastahili Mungu wangu, nikulinganishe na nani Baba, nikulinganishe na nani?
Magharibi ya leo nimekuja tena kusema asante Baba. Ninasema asante Yesu. Asante kwa kuniona tena siku ya leo Bwana. Baba, ninakushukuru. Ninasema asante. Asante kwa kunihesabu kati ya waliokuwa hai tena siku ya leo. Baba, ni wengi walitamani Kristo, ni wengi walitamani kuiona siku ya leo Bwana, lakini hawakuweza. Ni wengi walikuwa na mipango mingi juu yako siku ya leo, lakini hawakuweza Baba.
Haujawahi kulinganishwa na utalinganishwa kwa Baba, kwa vyote vyenye uko unatenda kwa ajili yetu Baba, sioni vina kulinganishwa na kitu chochote Bwana.
Ila sisi umetupa tena neema ya kuiona tena mchana wa leo.
Ndio maana nasema asante Mfalme, nakushukuru Baba, Baba unastahili Baba,
Baba, ninakushukuru, ninasema asante. Asante kwa upendo wako wa ajabu. Asante kwa kutuchagua. Asante kwa kutupendelea.
asante Baba kwa kutulinda
Asante kwa kutuweka kando. Baba, ninakushukuru. Magharibi ya leo ninasema asante. Muda kama na huu Baba, ninakushukuru.
katika jina la Yesu katika jina la Yesu Kristo Baba,
Ninasema asante Jehova. Nina kila sababu ya kukushukuru Bwana. Nina kila sababu ya kusema asante.
ni
Matendo yako yapita fahamu zangu Yesu.
Baba,
Unazidi kutushangaza usiku kama vile mchana. Hakika wewe ni Mungu, hakika wewe ni Baba. Tumekuona Mungu na kukusikia Bwana. Ninakushukuru Bwana wangu. Ninasema asante. Asante kwa kuleta tena wokovu ndani ya maisha yetu. Asante maana hukukubali tupotee Bwana. Asante Bwana kwa kutuokoa Yesu. Ninakushukuru kwa kazi nzuri ya msalaba Mfalme. Uhimidiwe Mfalme. Uhimidiwe kamanda wa vita. Unastahili kuitwa Mungu. Unastahili umungu Baba. Utukufu na heshima vyote ni vyako Baba. Nina kila sababu ya kukushukuru Yesu. Nina kila sababu ya kusema asante Baba. Nina kila sababu ya kukuinua tena magharibi ya leo. Asante kwa yote.
jina la Yesu Kristo,
Asante mwamba uliopasuka. Asante mfalme wa amani. Ninakushukuru.
kwa jina la Yesu,
Ninasema asante. Ninalinua jina lako na kulitukuza. Amen.
amen.
Basi kwa hiyo hali ya maombi
Dans cette même attitude de prière,
tutakwenda kuvunja nguvu za giza.
allons écraser la force du ténèbre.
Kila nguvu isiyokiri jina la Yesu mahali hapa,
Toute force qui ne confesse pas le nom de Jésus-Christ ici, allons l'écraser, allons l'anéantir au nom de Jésus-Christ.
tutaenda kuivunja na kuifukuza kwa jina la Yesu. Karibu kwa maombi.
Bienvenue dans la prière.
Baba, katika jina
Baba, katika jina la Yesu, mfalme wa amani, Mungu wa kuita na kuitika.
ninasimama tena kinyume ninasimama tena kinyume yote
Baba, wewe umetupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge Baba.
nakanyaga
Kwa mamlaka uliyotupatia tena magharibi ya leo, ninakwenda kuvunja, ninakwenda kuharibisha, ninakwenda kuondoa kila kisichokiri jina lako mahali hapa. Baba, ninakwenda kukifukuza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za mapepo, nguvu za wachawi na walozi, nguvu za wafumu, Baba, ninazifukuza, ninaziondoa Baba, ninaziharibisha kwa uwezo wa jina la Yesu, kwa uwezo wa jina la Yesu. Kila kisichokiri jina lako Baba, mitego yote ya ibilisi shetani, Baba, ninaitegua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mamlaka yote ya mapepo, mamlaka yote ya nguvu za giza, Baba, ninazifukuza, ninaziharibisha, ninaziondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Baba, nakuita madhabahu Baba, nakuita
Makamera kashe Baba, ninazivunja kwa jina la Yesu.
ninakuita Baba, Baba,
Singa zote za kuzimu Baba ninazikata kwa jina la Yesu.
zile kamba zote za kuzimu tunazikata Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Connection zote Baba ninaziharibisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Baba, nakuita tena utamalaki Bwana, hata utawale mahali hapa, hata uonekane, hata utuongoze Baba.
Baba, tunakataa kutawaliwa na nguvu za mapepo mahali hapa.
Mungu utawale tena, hata uonekane Baba, hata usafishe mahali hapa pote Bwana.
Tunakataa kutawaliwa na nguvu za giza. Tunakataa kutawaliwa na nguvu za
Tunaitaka presence yako.
Nahitaji presence yako Baba, naita presence yako, presence yako itawale Bwana, presence yako itawale Bwana, uwepo wako uonekane kwa jina la Yesu Kristo.
Tunakataa kutawaliwa na nguvu za warozi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunaondoa Baba kila kisichokuwa cha kwako mahali hapa Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Madistraction zote Baba tunazikatala, mausingizi yote tunaipinga katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakuita toka mastahili Bwana, unastahili Baba.
Nguvu zote za giza tunazivunja, tunaziharibisha, tunaziondoa mahali hapa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Baba, tunasema asante Mfalme, tunasema asante unastahili Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante Baba, asante Bwana, katika jina la Yesu Kristo Baba tunasema asante.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe tena.
Béni soit le nom du Seigneur.
Haleluya. Basi kwa hiyo hiyo hali ya maombi
Dans cette même attitude de prière,
tutakwenda kualika nguvu za Roho Mtakatifu mahali hapa
invitons la force du Saint-Esprit à cet endroit.
ziweze kutuongoza,
Que la force du Saint-Esprit nous guide, qu'il nous domine,
ziweze kututawala, itawale kila kona mahali hapa.
qui domine toute cette salle.
Karibu kwa maombi.
Bienvenue dans la prière.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa kuita na kuitika, mfalme wa amani.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tena Baba, ninakuinua Baba, ninakualika tena presence yako,
Jehova, ninaalika tena Roho wako mahali hapa Yesu. Roho Mtakatifu, ninakuita na kukualika tena mahali hapa.
naalika tena Roho Mtakatifu Baba,
Ninakukaribisha mahali hapa Roho Mtakatifu.
Baba,
Tumekupa nafasi ya kwanza Roho Mtakatifu. Karibu tuongoze Roho wa kweli wa Mungu. Karibu tutakase, karibu utuongoze Roho Mtakatifu. Tuna haja yako Roho Mtakatifu. Tuna haja yako Roho Mtakatifu. Tuna haja yako Roho wa kweli wa Mungu. Bila wewe hatuwezi jambo lolote Roho Mtakatifu. Bila wewe hatuwezi kitu Roho Mtakatifu. Ndio maana tunakualika tena mahali hapa. Karibu Baba, karibu Roho Mtakatifu. Tuko tayari kukusikiliza Roho Mtakatifu. Tuko tayari Baba, tumekupa nafasi ya kwanza Roho Mtakatifu. Karibu tawale kila kona mahali hapa. Karibu tawale kila umoja wetu. Karibu tuongoze, karibu tujaze kila tulipopungukiwa Roho Mtakatifu. Baba, tunakuhitaji. Tunakuhitaji Roho Mtakatifu. Tuna haja yako Roho wa kweli wa Mungu.
Baba, presence yako itawale Bwana.
Tumekupa nafasi ya kwanza. Tumekukaribisha Roho wa kweli wa Mungu.
Baba, Roho mwenye nguvu, mwenye uwezo, Roho mwenye ushindi Baba, tuite ile Roho Bwana tuonekanie.
Karibu mahali hapa. Karibu tuongoze Baba. Bila wewe hatuwezi jambo lolote Roho Mtakatifu. Bila wewe si hatuko kitu Roho Mtakatifu. Tunakuhitaji.
Yes,
Tuna haja yako Roho Mtakatifu.
we invite you katika jina la Yesu.
Tuna haja yako Baba. Tunakuita tena magharibi ya leo.
Jesus.
Tunakualika tena mahali hapa Roho Mtakatifu. Karibu Baba. Karibu Roho wa kweli wa Mungu. Karibu, tunakukaribisha. Karibu Roho Mtakatifu. Karibu Roho Mtakatifu. Karibu Roho Mtakatifu.
Baba, Baba,
Karibu Roho Mtakatifu. Karibu Roho Mtakatifu. Karibu Roho Mtakatifu.
Tawala
Karibu tunakuita.
Baba, tawala Baba, zungumza nasi Baba jioni ya leo Baba.
Karibu Baba. Karibu Roho Mtakatifu. Karibu Roho wa kweli wa Mungu.
We need you Baba, Baba, we need you, we need you Jehovah, we need you Elohim, we need you Holy Spirit, we need you in this time, we need you, we need you Father, Baba, we need you, we need you Jehovah.
Tuna haja yako Roho Mtakatifu. Tuna haja yako Roho Mtakatifu.
Kwa jina
Tuna haja yako Roho Mtakatifu.
Baba tunasema asante
Karibu tena mahali hapa.
katika jina la Yesu Kristo.
Karibu Roho Mtakatifu.
Asante Bwana, kwa jina la Yesu Kristo.
Tunakuhitaji Roho Mtakatifu.
Yes.
Tunakupenda Roho Mtakatifu.
Jesus mighty name. Amen.
Tunakuita. Karibu tena Roho Mtakatifu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana wa majeshi.
Asante Bwana. Asante Yeshua.
Asante kimbilio na nguvu.
Asante Bwana.
Asante Mungu wa kuita na kuitika.
Yesu Bwana. Kwa jina la Yesu.
Asante maana utakuwa pamoja nasi.
Kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana.
Asante maana uko tayari mahali hapa.
Yesu Bwana, ni kweli Bwana uko mahali hapa sasa.
Tunakushukuru. Tunasema asante tena.
Bwana Father.
Asante maana tumekuita na wewe umetuitika Bwana.
Yesu Bwana, asante Bwana. Asante Mungu wetu.
Asante Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Unatosha, unaenea Bwana.
Unatosha.
Hakuna aliye kama na wewe Yesu.
Yes.
Wewe ni Mungu na utabakia kuwa Mungu milele na milele.
Wetu.
Uhimidiwe Jehova. Utukufu na heshima vyote ni vyako Baba. Ni katika jina lako Yesu Kristo Tunaomba tukiamini. Amen. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe tena.
Béni soit le nom du Seigneur.
Haleluya. Basi tumefika muda mzuri wa kusikia nyimbo za kwaya.
C'est le bon moment d'écouter la chanson de notre chorale.
Karibu waimbaji.
Bienvenue à notre chorale.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Asifiwe.
Béni soit le nom de Jésus.
Jina la Bwana libarikiwe tena.
Béni soit le nom de Dieu.
Ndiyo, ni kweli Yesu anaweza.
C'est vrai, Dieu peut tout.
Amen.
Amen.
Asante sana waimbaji, mnaweza kukaa.
Merci beaucoup, cher camarade.
Haleluya.
Alléluia.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Béni soit le nom de Jésus.
Haleluya. Basi tunafika tena muda mzuri wa kukaribisha wageni.
C'est le bon moment de dire bienvenue aux visiteurs.
Kama ni mara yako ya kwanza
Si c'est votre première fois
ama ulikuwa na siku nyingi haukusanyiki nasi,
ou ça fait un long moment, vous ne vous êtes pas réunis avec nous,
ningekusihi upandishe mkono.
nous te demandons juste de lever votre main.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Béni soit le nom de Dieu.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Que le nom de Jésus soit loué.
Tunafika wengine muda mzuri wa ushuhuda.
C'est le bon moment de témoignage.
Kama kuna mtu anataka kumshukuru Mungu
S'il y a quelqu'un qui veut remercier le Seigneur
kwa makuu na maajabu ambayo amemtendea,
pour de grandes choses qu'il a fait pour toi, bienvenue.
karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Béni soit le nom de Dieu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Que le nom de Dieu soit béni.
Yeah, mimi nataka kumshukuru Mungu
Je vais remercier le Seigneur.
kwa wimbo ni Wokovu 149.
C'est dans les livres de Wokovu. C'est un livre de chansons Swahili.
Amina. Daji ni karibu tuimbe. Karibu tuimbe, atakayejisikia karibu.
Elle invite toute personne qui connaît la chanson de chanter avec elle.
Uzima ninao moyoni daima, uzima ni Yesu Mwokozi aliyeingia rohoni, hakika akanitilia hodari. Nashiba rohoni kwa raha ya Mungu na moto wa mbinguni.
Béni soit le nom de Jésus.
Jina la Bwana libarikiwe tena.
Béni soit le nom de Dieu.
Kama kuna mwingine anataka kumshukuru Mungu, karibu.
S'il y a quelqu'un qui veut remercier le Seigneur, bienvenue.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe tena.
Béni soit le nom du Seigneur.
Haleluya. Haleluya. Basi tunafika muda mzuri wa kumsifu na kumwabudu Mungu.
C'est le bon moment de louange et adoration.
Ningesihi kila mmoja wetu aweze kusimama
Nous demandons à chacun de nous de se lever
ili tuweze kumsifu na kumwabudu Mungu.
pour que nous puissions louer notre Seigneur.
Waimbaji, karibu.
Bienvenue à les choristes, la chorale.
Clap the hand for choir, clap the hand for choir.
Hallelujah. God is good. All the time. We say.